Kwa hapa kuyachakata mengi kweli kweli ya kimichezo ambayo yameweza kushika kasi na kuweza kushika katika jarada mbalimbali katika vituo tofauti tofauti vya habari, na sisi tumeamua kuja na hili ambalo limeweza kutokea hivi tu punde baada ya mchezo wa Young Africans dhidi yake Mbeya City. Matokeo ni bila bila, yani wametoka bila kuweza kuangalia bao la mmoja. Niko na mchambuzi hapa Steve. Kikubwa ni kuangazia mengi ambayo yameweza kujiri. Tutauangazia mchezo, lakini tuangazie moja kwa moja matokeo ambayo yameweza kupatikana. Tukiangazia mchezo huu unaakisi michezo mitatu ya nyuma ambayo nayo pia inaonyesha kama vile kuna ugumu fulani Young Africans akikutana na Mbeya City anaweza kuupata. Hiki kitakuja kumfanya nini kocha Folz? Je, ndio itakuwa nafasi yake ya mwisho katika kikosi cha Young Africans ama ataendelea kupatiwa muda kadri ambavyo watu wanatamani kufahamu? E bwana, habari yako Steve?
Mimi niko poa, niko vizuri kabisa, namshukuru Maanani.
Mambo yako poa kabisa.
Mungu ni mwema, silalamiki.
Mungu ni mwema.
Yeah.
Kwamba kweli kwa sasa hivi Young Africans inategemea mchezaji mmoja mmoja uwezo wake na sio uwezo wa kocha ambao yuko nao, na ndio kitu ambacho kimeweza kuangusha katika mchezo wa leo.
Unajua unapokuja kuuzungumzia mpira, kwanza mpira una heshima yake. Lazima uheshimu mpira kwa sababu matokeo ya mpira ni matokeo matatu. Wale waliosoma probability watakumbuka kwamba kuna ushindi, kuna kupoteza, lakini pia kuna sare. Haya ndio matokeo ya mpira wa miguu yalivyo. Na pia ukiangalia kwa aina ya ligi ilivyo, ilikuwa ni mechi ambayo inakwenda kutoa maamuzi magumu. Ukiangalia kwanza kuna vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vinapelekea mechi ya leo kuweza kuwa ngumu. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la kiwanja. Pichi iliyotumika katika mechi dhidi ya Yanga na Mbeya City haikuwa pichi rafiki, na hiyo imeweza kupelekea sababu hata ya matarajio ya Dar es Salaam Young Africa kuondoka na alama tatu yamekuwa magumu zaidi.
Okay. Kwamba pitch ndio kikwazo cha kwanza.
Kikwazo cha kwanza ni pitch. Kwa sababu mpira ni mchezo wa data, mpira ni mchezo ambao uko wazi. Huko nyuma ukija ukirejea huko nyuma katika misimu miwili iliyomalizika, tutakumbuka pamoja uwanja wa Meja Isamuhyo kabla haujakuwa umekarabatiwa na kuwa vizuri, Dar es Salaam Young Africa aliwahi kupata matokeo magumu pia pale katika uwanja wa Meja, alitoa sare, uwanja ulikuwa unatope kweli kweli kama utakumbuka vizuri. Lakini pia the next match pia pale pale pia aliweza kupata pia matokeo ya kuto kupata matokeo mazuri akiwa Miloud Hamdi.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nature ya viwanja vyetu pia wakati mwingine inapelekea mpira usiweze kuflow.
Okay.
Ukirejea pia msimu uliomalizika, Simba Sports Club anapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa. Ukiangalia mazingira ni uwanja ulisababisha mpira kuwa mgumu kiasi kile.
Kwa asilimia kubwa uwanja ndio unakuwa tatizo katika kupatikana ushindi.
Yes, unakuwa tatizo. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia eneo la pili la matokeo haya kuwa upande huu ambao Yanga wameweza kupata matokeo haya, tunaenda kusema kwamba benchi la ufundi.
Ndio.
Sasa benchi la ufundi hapa tunazungumzia katika hali ya uhalisia, sio kwamba kocha hafai au mbinu zake sio sahihi. Hapana, benchi la ufundi kwa maana ya kwamba ugeni wa benchi la ufundi. Ukiangalia benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa kwa 70% limekuwa ni benchi jipya. Ukianza kwa yule video analyst wa Yanga, yule Maluping kutoka South Africa, kwa sasa hayupo.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia fitness coach wa Yanga kwa sasa hayupo, ambaye alikuwepo kipindi cha kina Miloud, kipindi cha kina Gamondi, sasa hivi hayupo.
Ni kweli.
Ukiangalia head coach, assistant coach pamoja na ile benchi lake lote la ufundi hawapo. Kwa hiyo aliyesalia pekee ni wale kit managers pamoja na manager wa timu Walter Harrison. Huyo ndiye ambaye amesalia kwenye timu, labda na msemaji wa timu Ali Kamwe. Kwa nini namtaja Ali Kamwe? Kwa sababu Ali Kamwe mbali ya kuwa msemaji wa timu, lakini pia yeye ana taaluma ya ukocha.
Ndio. Okay.
Lakini pia Walter Harrison mbali ya kuwa meneja wa timu, yeye pia ana taaluma pia ya ukocha.
Taaluma ya ukocha.
Kwa hiyo naweza kusema hawa kidogo angao kidogo wana mwangaza wa mpira, wanaweza wakashauri mambo kadha wa kadha katika benchi la ufundi. Kwa hiyo Romain Folz kama alikuwa amekaa na video kuweza kuangalia Mbeya City wanavyocheza, alikaa na video kuangalia mechi za Nyanda za Juu Kusini wanavyocheza, alikaa na kuzitazama. Alikuwa amebakisha jambo moja tu, kwenda kujionea kwa macho yake, kwa sababu yeye sio kocha wa kwanza kupata matokeo magumu Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu Miguel Gamondi alipokuja tu Tanzania, jambo la kwanza alikaribishwa Nyanda za Juu Kusini, kipindi hicho EF alipata matokeo ya kuumiza zaidi.
Kusini.
Alipokuja pia Nasreddine Nabi na ubora wake wote ule, lakini Ile unbeaten, kwa sababu Nasri Nabi ana historia kuchukua kombe unbeaten.
Yes.
Ile unbeaten kuja kubomolewa, ilibomolewa Nyanda za Juu Kusini na hao hao Ihefu. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba mbali ya Romain Folz kupewa zile records, kuangalia kufanyaje, leo hii alikuwa amebakisha kwenda kuangalia kwa physically, kwenda kuona uhalisia upoje. Kwa hiyo ina maana hapa tayari ameshaupata uhalisia. Kitu gani ambacho amejifunza? Alichojifunza yeye haja concede goal, ama yake amempa usalama Djigui Diarra, ameondoka na clean sheet.
Yes.
Lakini pia Dar es Salaam Young Africa haijapoteza alama zote tatu, kwa maana kwamba wameweza kuondoka na alama moja.
Moja moja.
Katika mbio za ubingwa kuokota alama, kuondoka na alama katika mchezo ambao ulikuwa unatafsiriwa kuwa ni mchezo mgumu kwa kocha ambaye ni mgeni katika ardhi ya Tanzania, ni mgeni katika ligi, ni mgeni katika timu, ni mgeni kwa wachezaji, kuondoka alama moja katika mechi ambayo ilitafsiriwa kuwa ni ngumu zaidi kwa upande wako, mi bado naendelea kumtem kwamba ni kocha mzuri. Yanga wanachotakiwa waweze kumpa time. Sasa hii ni uongozi wa Yanga ufike kipindi sasa waanze kuona kwamba huyu kocha tunatakiwa tusianze kuingia katika tempa za mashabiki. Tuangalie katika hali ya kiufundi nini ambacho ameweza kutupa madhara zaidi upande wa Dar es Salaam Young Africa kuliko kule ambako tunaelekea.
Kukifanya.